Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo mtazamaji wa UoI TV. Karibu kipindi kilichoko hewani ni Kijiweni Leo, ambapo mada iliyoko mezani ni nini kifanyike ili tuweze kuepukana na adhabu kali mashuleni. Mezani utakuwa nami Leonard Johnson, lakini nikiwa na mgeni mwalikwa ambaye ni mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha sayansi na elimu, Dr. Egidion Chaula. Lakini pia niko na walimu na wazazi wakiwa kama makada wa mada hii au mdahalo huu ambao watachangia vyema zaidi. Kuwa nasi, kuendelea kuwa nasi ili ujue nini kinaendelea.
Mwizi akaadhibiwa mwanafunzi kwa sababu tu ameshindwa kufanya au kufika kwa muda maalum uliopangwa pale shuleni. Kwa hiyo sasa utoaji wa adhabu uangalie uzito na uhalisia wa kosa, lakini pia tupime kwamba hii adhabu tunapompatia huyu mwanafunzi, je, inaenda kumbadilisha au inaenda kumkumbusha kwamba kosa alilolifanya hatakiwi kulirudia tena? Umeona? Okay, inatokea labda mwanafunzi kutokana na zile social inequalities, sawa, ameshindwa kufikia malengo fulani ya mwalimu katika performance. Hapo haitakiwi adhabu ya kumchapa viboko. Inatakiwa uangalie kwamba ni kitu gani ana face kabla hajafika shuleni, sawa, na hicho kitu kikishaboreshwa performance yake itapanda. Tusikimbie tu viboko, sometimes tuangalie nyuma ya kosa lake au nyuma ya underperformance yake ni kuna kitu gani ambacho kiko nyuma yake. Zeni hata hizi adhabu zitapungua.
Asante sana mwalimu. Ndugu mtazamaji, huyu ni mwalimu alikuwa anajaribu kutoa maoni yake juu ya adhabu, lakini nina swali moja la kichokozi kwa wazazi. Je, kama wazazi, ni adhabu ipi ungependelea itolewe kwa mtoto wako pale anapokosa huko mashuleni? Kwa upande wa wazazi, adhabu ambayo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante, karibu.
Kwa mimi ninavyopendelea kwamba adhabu ambayo inahitajika itolewe mashuleni, mimi ningependelea iwe ni ile ya viboko, ambapo apigwe mwanafunzi yale maeneo yaliyopangwa, kwa sababu mpaka serikali inapanga hivyo, ina maana walishajua kwamba haya maeneo mtu akipigwa au akiadhibiwa mwanafunzi katika ile eneo, basi hatopata ile madhara makubwa, tofauti na wanavyojichukulia walimu wenyewe sehemu za kujipigia. Umeona?
Asante sana mzazi. Basi ndugu mtazamaji wa UoI TV, kipindi hewani ni Kijiweni Leo, ambapo leo mada mezani tunazungumzia nini kifanyike ili kuondokana na adhabu kali mashuleni. Mezani pako niko na Dr. Egidion Chaula, mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha sayansi na elimu, lakini pia niko na wachangia mada walimu pamoja na wazazi. Twende pumziko fupi, tutakaporejea tutaendelea na mada ile ile. Ndugu mtazamaji wa UoI TV, endelea kuwa nasi kutufuatilia nukta kwa nukta, tutakuwa nawe, tutakuletea nini kimejiri katika mada hii. Asante, endelea kuwa nasi. Na mtazamaji wa UoI TV, TV yenye habari kemkem zenye kuaminika ndani na nje ya mkoa, karibu tena katika kipindi hiki cha Kijiweni Leo, ambao mada mezani tayari ilishatambulishwa. Dokta, kwa faida ya mtazamaji ambaye ndo anafika anafungua TV yetu, unaweza kuelezea kwa kifupi tena namna ya utoaji wa adhabu?
Asante mtangazaji. Kama tulivyoongea kwa awali kwamba utoaji wa adhabu mashuleni upo katika miongozo ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Imetoa mwongozo kabisa adhabu zitoleweje. Kwanza ni turejee kwamba adhabu, kama nilivyosema mwanzoni, ni tendo linalotolewa kwa mwanafunzi kulingana na kosa alilofanya kwa mujibu wa sheria za shule. Na lengo la adhabu ni kumrejesha huyu mwanafunzi akae katika sheria, miongozo na taratibu za shule, sio kumkomoa. Adhabu inayozidi kiwango cha ile miongozo Ambayo inaleta maumivu zaidi kwa wanafunzi, ya kimwili, ya kiakili, ya kiuchumi, kwa namna yote ile. Sasa imevuka kiwango cha adhabu, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinamkomoa huyu mwanafunzi ili pengine apate maumivu ya kudumu au ulemavu wa kudumu, na mwisho anachukia shule, hawezi kuipenda shule tena. Lakini adhabu lazima imrekebishe mwanafunzi ili akumbuke wajibu wake akiwa shuleni.
Asante dokta. Je, unadhani kuna hatua namna gani ambazo huwa mnazichukua nyie kama taasisi? Maana kumetokea kuwa kunakuwa na migogoro ya mtu na mtu kati ya mwalimu na mwanafunzi, pengine labda walitendana huko mtaani, lakini ile chuki inaletwa mashuleni. Je, kama taasisi mna hatua gani ambazo huwa mnazichukua au tayari mnaandaa kuzichukua kwa ajili ya migogoro kama hiyo kati ya mwalimu na mwanafunzi?
Kuna sheria zinazohusu mwanafunzi, lakini kuna kanuni za utumishi kwa mwalimu. Mwalimu ana miongozo anapokuwa shuleni, ana miongozo inayomwelekeza afanye kazi vipi. Kwa pale ambapo anakuwa amekiuka zile taratibu, ni wajibu wa msimamizi wake kumchukulia hatua yule mwalimu kulingana na lile kosa analoliona. Kuna aina mbalimbali, kuna onyo la mdomo, kuna maonyo ya maandishi, baadaye anaweza kuchukua hatua zingine za na kuna chombo ambacho ukizungumzia habari ya walimu wa shule za msingi na sekondari hapa nchini, kuna chombo ambacho kinasimamia habari ya maadili ya walimu. Kwa yule ambaye anakiuka taratibu za kuadhibu, basi atabidi achukulie hatua kulingana na zile kanuni za maadili ya utumishi wa mwalimu. Na labda tuseme kitu kingine kwamba shida, kwa mfano tulirejea ile swala lilotokea ambalo limetrend kwenye mitandao. Bahati mbaya tunaambiwa kwamba aliyekuwa anatoa adhabu ile ni mwalimu mkuu. Sasa mwalimu mkuu ndio msimamizi mkuu wa taratibu za shule pale shuleni. Yeye mwenyewe amekiuka taratibu. Hapo ndipo shida inapoanzia, kwa sababu mwalimu mkuu pale ana nafasi mbili au unasema nafasi tatu, kwamba yeye kama mwalimu ni mzazi pia, kwa anawakilisha wazazi wa watoto walioleta pale, lakini kama mwalimu anawakilisha profession ya walimu pale, anatakiwa wasimamie na waelekeze wafuate misingi ya maadili ya walimu. Lakini kama kiongozi wa shule, maana tayari anamwakilisha mwajiri wake, badala ya mwajiri wake kwenda kusema pale kama ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, badala yeye kwa pale sema basi, au kama ni afisa elimu wa wilaya, kwamba mwalimu mkuu kafanye kazi ile kwa niaba yao. Sasa pale inapotokea kwamba mwalimu mkuu mwenyewe ameshindwa kutekeleza wajibu wake, ndizo shida tunazoona zinatokea. Na mwongozo unasema wazi kabisa kwamba adhabu ya viboko ni lazima iandikwe, na anayeadhibu ni mwalimu mkuu au mkuu wa shule kama ni shule ngazi ya juu zaidi, na kama yeye ameshindwa anakasimu kwa maandishi. Sasa bahati mbaya hilo limelegea kiutekelezaji. Kwa mtazamo wangu, tunaona mashuleni huko watoto wanapigwa, hakuna panapoandikwa. Mwalimu yoyote anapiga viboko, hana kibali cha maandishi kutoka mwalimu mkuu.
Yeah. Asante ndugu mtazamaji wa UoI TV, huyu ni Dr. Egidion Chaula, mhadhiri mkuu wa kitivo cha sayansi na elimu chuo kikuu cha Iringa. Anaeleza kwa upana zaidi, ameeleza juu ya utoaji wa adhabu na vifungu na sheria na taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe na mwalimu katika utoaji wa adhabu. Mwalimu, nije kwako. Ikitokea mwalimu anavuka mipaka, anavunja sheria za utoaji wa adhabu, na wewe ukawa shuhuda ambaye tayari sheria unazifahamu, nini utachukua au ni hatua zipi utachukua kwa wakati ule, wakati mwalimu anavunja sheria katika utoaji wa adhabu?
Kwanza kabisa, pamoja na kwamba mimi ni mwalimu, lakini pia ni mzazi, kwamba ni lazima niangalie kwamba mwalimu anatekeleza majukumu yake kama mwalimu, lakini je, amevaa ule moyo kwamba ni mzazi? Kwa sababu unayempiga pale au unayempa adhabu ni mtoto wa mwenzio. Sasa unatakiwa uangalie kwamba hii adhabu ninayompa huyu mtoto wa binadamu mwenzangu, ikitokea mimi nikakuta kijana wangu, binti yangu anaadhibiwa vile, nitajisikiaje?
Lazima uvae uhusika. Sawa, mimi kama mwalimu, kwanza kabisa kanuni au utaratibu wa utoaji adhabu mashuleni napendelewa utolewe kwa utaratibu, uzingatie umri wa mwanafunzi, uzingatie afya ya mwanafunzi, kwa sababu kila mwanafunzi kuna taarifa zake za kiafya pale shuleni. Sasa unakuta mwanafunzi kidogo ana matatizo ya afya, lakini adhabu anakuja kupewa ni adhabu nzito. Hiyo kidogo italeta shida.
Yeah, asante mwalimu. Kwa upande wa wazazi, mtazamaji anayetazama wa UoI TV anatamani kujua wewe kama mzazi, nini au ni wito gani au utalipokea vipi shtaka la mwanao wakati ametoka shuleni, pengine kaumizwa au kapewa adhabu bila kosa au adhabu kinyume na sheria?
Mimi kama mzazi, taarifa hizi huwa tunazipokea kidogo zinatushtua. Ombi langu kwa serikali ni kuwa ninaomba hawa walimu unakuta wanatoka majumbani kwao wamegombana na weza wao, basi zile hasira za nyumbani wanazileta mpaka mashuleni. Kwa hiyo ombi langu serikali nilikuwa naomba kwa hili waweze kutusaidia.
Yeah, asante mzazi. Je, umewahi kukutana na kashikashi yoyote labda pengine kwa mwanao au mtoto wa jirani yako kapata adhabu kali kinyume na sheria?
Tulishawahi kukutana nazo. Endapo utakapofuatilia kiundani zaidi, unamtengenezea huyu mtoto chuki na mwalimu.
Chuki. Na mtazamaji wa UoI TV, huyu ni sehemu ya mzazi ameelezea hisia zake, namna ambavyo anaweza kupokea ile shtaka la mwanaye wakati kaja amepewa adhabu kinyume na sheria. Na kwa upande wa wazazi wengine, namna gani unaweza kupokea shtaka la mwanao anaokuwa amepewa adhabu kinyume na sheria?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu. Samahani, kabla tujue jina lako.
Jinsi kwa majina naitwa Ramadhani Kasongo. Yaani jinsi ninavyopokea kutoka kwa mwanangu anapokuwa ameadhibiwa tofauti na vile ilivyopangwa, huwaga yani moja kwa moja huwaga napatwa na jazba, kwa sababu mtoto wangu ametoka asubuhi yuko salama na kwenda anategemea kule amefuata nini? Elimu. Lakini cha ajabu, kabla ya muda wa kuruhusiwa kurudi nyumbani, yeye anarudi mapema huku akiwa afanyaje? Ameumia. Kwa mimi kama mzazi huwaga napatwa na jazba, kwa nini mwanangu wamemfanyia hivi? Kwa mimi nilikuwa naomba ombi kwa walimu basi washike yale maadili ya kazi ili waweze kutufundishia watoto wetu vizuri.
Asante. Huyo ni Kasongo mzazi ambaye amezungumza kiundani zaidi namna ambavyo anapokea au anaweza kupokea mashtaka mwanaye pale ambapo anapewa adhabu kinyume na sheria. Na kwa upande wa mzazi mwingine, wewe unalipokeaje au unawezaje kulipokea hilo pale mtoto wako au mwanao anapopewa adhabu kinyume na sheria zilizopangwa na serikali?
Kwanza mara ya kwanza nimesema adhabu zifuate utaratibu wa sheria kama walimu walivyosema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pindi mtoto anapoumizwa, nitajaribu kuchunguza ni kosa gani alilolifanya mpaka ikatokea hivi. Nitajaribu kuchukua hatua ambayo nitajaribu kuchunguza kwamba je, hii adhabu aliyokuwa amepewa ni kwa nini kapewa adhabu ya kupitiliza. Nitafuata taratibu za sheria, nitaangalia je, kwa nini amepewa adhabu hii.
Asante. Ila ni haki mtoto kupewa adhabu ya viboko?
Kwa adhabu kama nilivyosema awali, adhabu ni kama walimu walivyosema, ni kuna utaratibu wa kuwapa wanafunzi adhabu. Kwa hiyo utaratibu wa adhabu ufuatwe kwa utaratibu jinsi unavyotakiwa. Kama ni viboko viwili viwili, kama kiboko kimoja kimoja, kwa utaratibu na sheria.
Asante mtazamaji wa UoI TV, kipindi hewani Kijiweni Leo. Mada tulionao mezani inayoendelea ni nini kifanyike ili kuzuia adhabu kali za viboko. Hii imetokana na video ambazo zimetrendi mtandaoni baada ya mwanafunzi kuchapwa viboko na mwalimu katika viganja vya miguu na kusababisha madhara makubwa, na mwalimu yule kuchukuliwa hatua za kisheria, na baadhi ya walimu waliokuwa wakishabikia tukio lile kuhamishwa sehemu zao za kazi au ofisi zao za kazi. Nije kwako Dr. Gideon Chaula. Nitaanza meza kuu, nitafuata na mwalimu, nitafuata kwa wazazi.
Ni faida zipi ambazo zinapatikana baada ya mtoto kupewa adhabu za viboko?
Kama nilivyosema awali, adhabu yoyote ile, iwe ya viboko, iwe ya kazi za mikono, iwe nini, lengo ni kumrekebisha mwanafunzi au ni kumkumbusha juu wajibu wake. Maana inategemea na kosa alilofanya. Kama ni uzembe, basi anakumbushwa asiwe mzembe. Lakini kama ni ukorofi, pengine kwamba anakumbushwa kwamba usiwe mkorofi. Kuna uzembe mwingine ambao unaweza kuhatarisha afya yake au usalama wake hata wa wenzake. Pale anapopewa kiboko anakumbushwa kwamba ukifanya hivi siku nyingine unajihatarisha wewe mwenyewe maisha yako au maisha ya wenzako au hata pengine usalama wa shule na amani ya shule kwa ujumla. Na adhabu ya viboko, mwongozo ule, inatolewa kwa makosa makubwa. Kuna ngazi ya adhabu kama nilivyosema awali, kuna kazi ya mikono. Sasa viboko inategemea ukubwa wa kosa. Lakini katika misingi ya ualimu, kwa mfano, ningesema mtoto kushindwa hesabu hastahili adhabu, kwa sababu ile ni uwezo wake. Sasa mwalimu makini atakaa chini na kuona kwamba huyu mtoto kwa nini amekosa hizi hesabu, ameshindwa kujibu maswali haya. Na kumbuka kwamba mwalimu unafundisha watoto ambao wana uwezo tofauti, na sio kwa matakwa yao, ndivyo maumbile yao yalivyo. Sasa mwalimu atakiwa aone kwamba ndio maana zamani kwa madarasa kama inaita remedial au tuition.
Yeah, remedial.
Tuition ziliundwa huko miaka ya zamani kuwasaidia wale ambao tunaita slow learners, wale ambao kasi yao ya kujifunza inaenda taratibu, tofauti na wale watoto ambao wanao unasema wamejaliwa, wana vipaji maalum.
Yeah.
Yeye kitu kimoja ameshadaka haraka amekwenda. Lakini sasa ili na huyu kumvuta huyu alingane na yule mwingine, ndio maana alikuwa anapewa muda maalum wa kuweza kujifunza. Sasa adhabu ambazo zinatolewa, nakuta sasa mtoto amekosea kujibu swali, unampiga viboko, ile unamkomoa, sio adhabu na sio uzembe wake. Utajuaje kwamba yule ameshindwa kujibu hesabu kwa sababu ya uzembe wake? Lakini kumekuwa na adhabu za namna hiyo, tunasema kwamba hizo hazifai. Lakini adhabu ambayo tunasema lengo la adhabu yote ile na faida zake ni kumrekebisha, kumfanya awe mwanafunzi mwema wa shule, apate vizuri masomo yake, ahitimu vizuri na hatimaye awe raia mwema wa nchi. Hiyo ndio lengo la adhabu, lakini sio kumkomoa.
Yeah, asante.
Kwa kinachomkomoa mimi nisingeta ni adhabu. Hicho ni kitu kingine. Sio kitu jina gani, lakini sio adhabu. Adhabu ina lengo la kumrekebisha mwanafunzi afuate taratibu za shule.
Asante mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, Dr. Chaula. Umeelezea vizuri sana, nadhani kila mmoja amekuelewa na anayetutazama saizi wa UoI TV mtazamaji tayari ameelewa nini unamaanisha. Umetaja faida. Nije kwako mwalimu, ukiachilia mbali faida ambazo amezitaja Dr. Chaula, wewe kwa wewe upande wako mwalimu, mwongozi au kiongozi mkuu wa taasisi ambayo unaongoza, unashika dhamana ya wanafunzi na maisha yao, je, unaona kuna faida zipi zinazotokana na adhabu za viboko mashuleni?
Yes. Kwanza kabisa mimi nijikite kwenye adhabu ya viboko. Adhabu ya viboko imewekwa kisheria kwamba ni moja kati ya ukumbusho ambao umepitishwa kwa ajili ya mwanafunzi anapoenda kinyume. Sawa. Kwa hiyo hatuwezi kuitoa, lakini itumike tu pale inapobidi na ifate utaratibu. Sasa faida yake ni nini? Sikumbuki ni mwanasaikolojia yupi aliongelea, lakini alisema kwamba ili mwanafunzi au binadamu yoyote aweze kutengeneza kumbukumbu zake vizuri, ni lazima a feel pain. Umeona? Sasa kama mwanafunzi ametenda kosa kubwa ambalo limepelekea labda au linapelekea kushusha heshima ya shule, anapopewa adhabu ya viboko ikamletea kidogo disturbance au maumivu kwenye mwili wake, Once inapokuja kutokea anataka kurudia the same mistake, lazima atakuwa anayakumbuka yale maumivu, so itampelekea kuachana kabisa na kile anachotaka kukifanya. Kwa hiyo ina adhabu ya viboko inamtengenezea mwanafunzi kumbukumbu ya kutokifanya kile ambacho alikifanya mwanzo ambacho ni kinyume na utaratibu. Na mimi binafsi kama mwalimu, adhabu ya viboko isitolewe, iendelee, lakini ifuate taratibu, kwa sababu kuna sometime unakutana na wanafunzi watukutu,
Yeah.
kisiki atachimba, atarudia kosa, sijui atalima, sijui atafanya nini. Lakini kwa adhabu ya viboko ni adhabu ambayo, kwani maumivu yanazoeleka? Hayazoeleki. Sawa. Kwa hiyo unapomkumbusha kwa kumpatia maumivu kiasi fulani kidogo tu, ataendelea kuyakumbuka na hatarudia kosa.
Asante mwalimu. Hayo ni maoni ya mwalimu juu ya faida ambazo zinapatikana katika utoaji wa adhabu za viboko kwa mwanafunzi. Nije upande wako mzazi, tayari tunajua kwamba wewe ndio mlezi wa familia na pale mtoto anapokosea huwa muda mwingine unachukua hatua ya kumchapa viboko. Je, unadhani ni ziada gani ya faida ambayo inapatikana baada ya mtoto kupewa adhabu ya viboko kule shuleni, hali ya kuwa tayari adhabu huo unazitoa, lakini je, ziada ipi ya faida ambazo mtoto unadhani anazipata baada ya kupewa adhabu za viboko mashuleni?
Asante. Faida ya kupewa viboko shuleni ni kwanza, ukimwadhibu kisheria na kitaratibu, mtoto anakuwa anauelewa, ila unapopitiliza mtoto anakuwa anaogopa, na hii inaleta madhara mpaka watoto wanakuwa wanafeli mashuleni, kwa sababu anajua kabisa mwalimu anakuja mkali, anaanza kuogopa.
Ndio.
Akili yake inakaa kwamba huyu mwalimu ni mkali, atatoka saa ngapi? Hafikirii kwamba anatakiwa asome. Kwa hiyo ushauri wangu mimi nilikuwa ninaomba walimu wafate utaratibu, adhabu zitolewe, kama ni fimbo 4 ziwe ni 4, kunakoendelea mwalimu mkuu ahusiki. Asante.
Asante. Huyo ni mzazi wa kwanza ambaye ameelezea faida ambazo zinapatikana za ziada baada ya mtoto kukosea na kupewa adhabu za viboko huko mashuleni. Na kwa upande wa mzazi mwingine, wewe unasemaje au unaona vipi, faida ni zipi za mtoto kupewa adhabu za viboko mashuleni?
Mimi nilikuwa naona faida ya adhabu ya viboko kwa mwanafunzi kwamba inamkumbusha mwanafunzi kuelewa ni nini alichokosea au ni kuelewa jukumu lake lililompeleka pale. Kwa hiyo pale anapokosea akipewa adhabu ya viboko, basi yeye anatambua kwamba hapa nimefanyaje, nimekosea, ndio maana nimeadhibiwa, natakiwa nifanye hivi. Kwa adhabu ya viboko mwanafunzi pale inamkumbusha kwamba mimi hivi nimeenda kinyume na sheria za hapa shuleni, inatakiwa nifuate sheria za shule.
Asante. Na kwa upande wa mzazi mwingine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Faida za adhabu za viboko inamshepu mwanafunzi, yani kutoka kwenye tabia mbaya kwenda kwenye tabia nzuri. Kwa hiyo akishafanya makosa akiadhibiwa, basi lile kosa hatarudia tena. Kwa hiyo faida ya viboko ni hii, yani kumshepu kutoka tabia ambayo aliyokuwa amefanya mbaya kwenda kwenye tabia nzuri.
Asante mtazamaji wa UoI TV. Mada hewani ni nini kifanyike ili tuweze kuepukana na adhabu za viboko mashuleni ambazo zina madhara makubwa kama tulivyoona au tunavyoendelea kuona katika kurasa mbalimbali za kijamii, video iliyovuja ya mwanafunzi aliyepigwa viboko katika viganja vya mguu na mwalimu na kumsababishia madhara zaidi. Nije kwako mzazi. Ikitokea mtoto kapewa adhabu kashindwa, lakini ile adhabu imeshindwa kumkaa, yani imeshindwa kuishi ile adhabu. Je, wewe kama mzazi kipi unashauri, hatua gani zichukuliwe au hatua zipi zichukuliwe kwa yule mtoto baada ya kuwa sasa ameshindikana kwa adhabu zote zimetolewa shuleni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mimi hapo nilivyokuwa naona ni kwamba kwa sababu hata pale shuleni kuna bodi, kwa kuwa mtoto ameshindikana pale, inabidi walimu na mimi mzazi pamoja na bodi watuite tukae sehemu moja tujadiliane ni namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mtoto.
Kwa hiyo mimi kwa mwanafunzi ambaye ameshindikana kabisa, ushauri wangu ni kwamba walimu na bodi ya shule pamoja na wazazi waweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanya kumsaidia huyo mtoto. Kwa maana wakimwacha hivyo hivyo sio kwamba ndio wamemsaidia. Inabidi wote wakae pamoja na mwanafunzi mwenyewe, wamsikilize tatizo ni nini ili waweze kumsaidia.
Asante mtazamaji, huyo ni mzazi ambaye ameelezea nini kifanyike mtoto endapo atakengeuka adhabu kadri ya siku na siku, baada saa baada ya saa, pale ambapo anapewa adhabu. Na kwa upande wa mzazi mwingine, wewe unazungumzia vipi kwamba nini au hatua zipi zichukuliwe mwanafunzi au mtoto baada ya kukengeuka adhabu, kupewa adhabu na kushindwa kukaa katika maadili yale yanayostahili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama mzazi mwenzangu alivyosema,
Ndio.
kuna wanafunzi wengine hata ukimpa adhabu hii leo, kesho anakuja kurudia kosa lile lile ulilompa. Kwa hiyo cha msingi na kilicho bora zaidi ni mzazi pamoja na mwalimu wakutane meza moja ili wajadili kwamba ni jinsi gani watakavyomsaidia mtoto yule.
Asante mtazamaji wa UoI TV, kipindi kilichopo hewani ni nini kifanyike au nini tufanye ili kuepukana na adhabu kali mashuleni. Kipindi chetu Kijiweni Leo, na hivi ndivyo tunavyotamatisha. Endelea kutufuatilia katika kurasa mbalimbali za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini YouTube usahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mezani ulikuwa nami leo na Desire Johnson, lakini nikiwa na mgeni mwalikwa Dr. Chaula, mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa, taasisi ya elimu na sayansi. Lakini pia nilikuwa na walimu pamoja na wazazi ambao tayari wamechangia maoni yao juu ya nini kifanyike ili tuweze kuepukana na adhabu kali mashuleni. Nipende kuwashukuru wazazi pamoja na meza kuu. Endelea ndugu mtazamaji kuwa nasi katika vipindi vyote vijavyo. Endelea kufuatilia kupata habari kemkem kupitia UoI TV. Tulonge kidigitali na UoI.